Tarehe 7 mwezi wa 7. Tunatambua hayati Julius Nyerere, rais wa Tanzania, ambao mambo yake ni ya 7-7. Ndiposa siku ya leo imemtuza yeye kwa sababu ya yeye alitumia lugha kupigania uhuru si ya Watanzania lakini ya Waafrika wote. Hayati Mzee Jomo Kenyatta pia alitumia lugha ya Kiswahili kuvuta mambo ya harambee, tuvute pamoja, tujenge taifa pamoja. Mheshimiwa hayati Rais Daniel Arap Moi pia alitumia lugha ya Kiswahili na marais wote. Ndiposa leo tukiambiwa lugha hii haitakuwa ni ya lazima kwenye shule zetu za serikali, itakuwa ni aibu kubwa kwenye taifa letu. Tumehakikishiwa leo na Waziri Profesa Magoha na mwakilishi wake katibu mkuu wa wizara kuwa lugha hii itakuwa ni ya lazima kwenye mafunzo yote, hakuna ya hiari, mpaka toka shule ya upili mpaka sekondari ya juu, si sekondari ya chini. Tunataka tena lugha hii itumike kwenye mambo ya vyuo vya ufundi vya chini ambayo ni TVET, pia itumike. Lugha hii itumiwe kwenye shule ya matibabu ambayo ni medical school, kwa sababu wananchi wanahusiana na madaktari. Shule hii itumike pia, ama lugha hii itumike pia kwenye lugha ya kuweza kutetea haki ambao ni the Law School of Kenya. Hapo ndiposa itakuwa tunasambaza lugha yetu. Lakini lugha si lugha ya kuzungumzwa. Lugha ya Kiswahili uzuri wake ambao Biraya hapa kazungumza, kwanza tuitambue imeanzishwa wapi. Imeanzishwa hapa Kenya. Hatuna vita tuisambaze Afrika nzima, lakini tutambue kitovu kiko wapi. Kitovu cha lugha hii imetoka Shungwaya na Mvita, na watu wanatambulikana, wa Mvita, wa Changamwe, wa Kilindini, wa Thnashar Taifa, wote wanatambulikana. Na wakieneza toka kule Barawa hata Kilwa, tunaweza kusherekea pamoja, tulete umoja wetu. Hatuna wivu na lugha hii. Na kama Profesa Raya amesema hapa, lugha hii ni ya upendo, haina ubaguzi wala haina uchoyo. Lugha hii ni ya kuweza kushirikiana na kuleta amani sote pamoja. Kwa hivyo siku leo tunaweza kushukuru wale wote wafadhili. Kwanza nataka kumtambua Profesa Mohamed Bakari, mwenyekiti wa Swahili Heritage Trust. Wao ndio wafadhili wa mambo ya utamaduni na ngoma hizi ambazo wametuletea hivi leo. Pia Wizara ya Michezo na Utamaduni, pia Nation Media Group na Nimrod Taabu, na pia hapa naona waandishi wenyewe ambapo Mashirima Kapombe, Longa Longa, naiangalia kila Ijumaa. Babu Swale Mdoe na kuona na kutambua, Ali Menza na kutambua, wengine wote Momanyi na kutambua, wote ambao wanahusika. Nimesahau mtu? Hapana, huyo hatuwezi kumkumbuka. Utaweza kuzungumza Longa Longa bila Nuhu Bakari ama Munene Nyaga? Hatuwezi. Tunakutambua na heshima yote Nuhu Bakari na wengine wote, lakini wakongwe wasome wenyewe, kina Kimani Njogu, babu mwenyewe wa Kiswahili, Profesa Iribe Mwangi, mkurugenzi kule kwenye chuo kikuu cha Kiswahili, Profesa Clara Momanyi na kutambua bibia, Profesa Raya Timammy na kutambua, na wengine wote, na wale ambao wanajiita wao ni Waafrika lakini hawako kwenye baraza ama hawako kwenye kontinenti la Afrika, diaspora.
Tunawatambua pia. Tunasema lugha hii ni lugha ya Kiafrika na tunawakubalia wote waje hapa. Ombi la muhimu na Mheshimiwa Amina Mohamed, kwenye mwaka mzima uliopita, mwaka jana tulisherehekea siku hii kwa sababu ya Canada. Nchi ya Canada imetambua siku hii. Tukawa na webinar na wewe na tukatambua kuwa ikiwa Canada nchi ya kizungu imetambua lugha, siku ya lugha ya Kiswahili, kwa nini sisi Waafrika hatufanyi? Na leo tunasherehekea siku yetu na imetimizwa. Tunaomba ile baraza la Kiswahili ambao liko chini ya ofisi yako, siku 33 zimebaki ya wewe kwenda nyumbani na mimi. Uzuri mimi na yeye hatufukuzwi, ni hiari yetu tunataka kutoka. Na kwa sababu tumehudumia serikali, yeye zaidi ya miaka 35, mimi nimehudumia 25. Si kwa sababu, ni kwa sababu kwa hiari. Kwa hivyo tunakuomba Bi Amina, hiyo kamati la Baraza Kuu la Kiswahili uiwekee kidole, ni kidole aina gani, lakini sahihi uiweke, iwe ndio chanzo ya kufanya sherehe kama hizi, ya kueneza lugha na kusambaza na kuienzi lugha yetu. Nafikiri hilo si jambo gumu ambalo lako wewe. Jambo la pili ambalo nimeona la muhimu, na hapa wasanii Mbarak na wengineo wamezungumza, tumepuuza mambo ya utamaduni wa Kiswahili, toka ngoma, nyimbo, shairi. Shairi kidogo ngaa limechopoza, lakini ngoma na nyimbo na chakula tumeipuza. Lazima tuiinue, tuangalie njia gani tutaweza tujifahari na mambo ya utamaduni wetu, kwa sababu ukizungumza lugha peke yake bila nyanja za tabia utaweza kupoteza lugha nzima. Kwa hivyo tunaomba, hii ni lugha ya Kiafrika, na sisi kama Waafrika tujigambe kuwa lugha hii isitupotee. Tunajua lugha inasemekana is evolving, ndio Sheng ikazaliwa, lakini Sheng wajue mama wa lugha ni Kiswahili. Tusiharibu lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hivyo yangu ni kusema nawashukuru nyote kwa ufadhili huu wa sherehe hii, na pia nataka kutambua shirika la muhimu sana ambao limetuandalia pia Bomas of Kenya. Peter Gitai yuko hapa, asimame. Huyu ni mkurugenzi wa Bomas of Kenya, mambo ya utalii. Lakini leo nimekataa kuzungumza siasa, nikakataa kuzungumza mambo ya utalii. Leo ni mambo ya utamaduni wa lugha yangu ya Kiafrika. Najigamba kuwa Mswahili na kuwa Mwafrika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Leo nimevaa kifalme, na mfalme hawezi kuketi bila malikia kukaribishwa. Kwa hivyo tusimame tumkaribishie kipenzi chetu, waziri wetu Bi Balozi Amina Mohamed, waziri wa utamaduni na mambo